Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, katika ar-risala, ujumbe ambao niliouacha katika barua, uliopo ndani ya barua ni ujumbe wa talab al-ilm, wa kutafuta elimu. Na tufahamu kwamba min faraidhi alladhi faradha Allahu ala ibadihi huwa talab al-ilm, miongoni mwa faridha alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kutafuta elimu, bikulli alwasail, kwa njia zote zilizokuwa rahisi kwako wewe kuzifika au kufikia elimu hiyo. Ndio maana swala zima au aya za mwanzo alizoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni swala zima la kuweza kusoma, kujifunza, kujielimisha dini yake na kuifahamu dini yake na ahkami zinazokushana dini yake, ili kuweza kumjua Mwenyezi Mungu na kuabudu kwa ikhlasi na kuabudu kisahihi kabisa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqra, soma. Tena katikishwa na Jibril alayhi salam mara kwanza, mara pili, mpaka mara tatu. Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa fadhila au amewahimiza wale ambao wanatafuta elimu na kuwabashiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawarahisishia kuingia katika njia na kuelekea peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan, yeyote ambaye atakayepita katika njia, njia hii sio njia nyingine ya kutafuta mambo haramu, mambo ya kumuasi Allah, bal yatlubu fihi ilman, akawa anatafuta elimu mbalimbali. Salaka Allahu lahu tariqan au sahalahu Allahu lahu tariqan ila janna, atamrahisishia Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo aliyotoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atamrahisishia njia ya kuingia peponi. Ni fadhila kubwa sana, ni jambo tukufu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu bila shaka na wale ambao hawana ilmu ni tofauti baina mbingu na ardhi. Wenye ilmu wanafahamu ahkamu na kuweza kuzijua kiundani, na wanaifahamu dini yao vizuri, wanachokifanya wanakifahamu kama ni sahihi na hakina upotofu wala uharibifu wala jambo lolote lililokuwa batil. Na wale ambao wanaofanya bila ilmu, bila shaka wanakuwa wanapeleka tu, wanasukuma, hawajui kama hii ni sahihi, hii ni batil, hii ni dhaifu na kama hivi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hal qul, sema e Muhammad, waambie, hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wanaweza kulingana wale ambao wanaojua, wanaofahamu, wenye ilmu, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui, hawafahamu dini yao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jawabu unalo mwenyewe. Tumwelekee Mwenyezi Mungu, tafute ilmu bikulli wasail, kwa njia zozote zile. Alhamdulillah, madaris yamejaa, vio vya Qur'ani vimejaa, vitabu kwa lughati shatta wa mutaaddida, lugha za vitabu vipo, unaitaka lugha yenyewe ipo mbele yako, tena ipo mikononi mwako kwenye simu yako. Hangaika, hangaika na kuuliza.
Na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi zidni ilma, Allah nizidishie elimu na fahamu. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba Allah haabudiwi bijahala, haabudiwi kwa ujinga tu, bali bililm. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutafute elimu na tuifanyie kazi elimu hiyo ili tupate mafanikio duniani na akhera na kaburini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.